Sama Ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kufunga Ramadhan kwa ajili ya iman, amefunga kwa ajili ya kumridhisha Allah, anamwamini Allah. Allahu tabarak wa taala ndiye amemwamrisha afunge, kwa hivyo yuwafunga kwa sababu kumtii Allah. Ina maana akifunga kwa nia hiyo, kila kitakachomfurahisha Allah katika Ramadhani atakifanya, kwa sababu mlengwa ni nani? Allah. Kila kitakachomkasirisha Allah katika saumu yake atakiepuka, kwa sababu yeye mlengwa wake ni nani? Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. La pili analotaraji ihtisaba wahtisaba, anataraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa vipi malipo haya atayalinda? Kwa sababu mtu shambani akitengeneza, akilima shamba lake, mimea ile imeanza kunawiri, imetoa matunda, lazima matunda yale ayalinde vile vile. Kama ni kupiga dawa wadudu wasiweze kuyaharibu, kuwa na security, wanadamu wasiibe. Hawezi tu akapanda wakati maembe yako tayari, yeye akakimbia shambani, atakuwa mpumbavu. Sasa haiwezekani wewe ufunge Ramadhan lakini hujali zile thawabu zako zikiharibika. Wafunga na huku wasema urongo, huku waangalia usiostahiki kuangalia, wafunga huku una mbeza mwenzako, unafanya baya lile, itakuwa wewe umefunga kweli, lakini umelima shamba tayari, shamba limeanza kutoa matunda, lakini mwisho umefikia yale matunda, unaacha yanabebwa na watu na wewe hujali, utakuwa ni mpumbavu. Sasa ukiweka malengo haya mawili, ndiyo utaifunga vizuri Ramadhani. Kwanza kwa ajili ya Allah, imana wahtisaba, na kutaraji malipo ya Allah. Kwa hivyo utalinda kila kitu chenye kuharibu saumu yako kisiweze patikana, ili upate kulipwa vizuri.
كالقرب حين دعاء أم تداعب.